Nasema mbona kila siku unaandika madudu matupu? Naongea na wewe unajua. Mbona kila siku unaandika madudu? Eh? Hii nini? Ona, ona, ona.
Unaona? Unaona? Hivi hapo umeandika nini? Hapa umeandika vitu gani? Mimi muda wote nilikuwa nabishana na mama yako, unasikia? Juu ya tuition ya kwenda kusoma. Yeye akakazania kwamba uende ukasome kwenye tuition ile ya Ngombongo. Si ndio hivyo? Ile tuition ya Ngombongo hawajui kufundisha. Mimi nilimwambia akupeleke New Hope Education. Mama yako alikataa. Sasa hii ya leo tunagombana na mama yako. Bumba gani unaofanya hivi? Angalia madudu yote haya. Angalia madudu haya. Kwamba ingekuwa ni kwa Morris pale New Hope ingekuwa ni ujinga wa namna hii.
Wote wanaosomea pale New Hope wote wanafaulu. Leo analetea upumbavu na madudu kama haya. Sasa ngoja, mama yako si ndio alisema? Si ndio alisema? Sasa akija namnyoosha. Na bora nimpe talaka. Huwezi kuandika madudu kama haya. Eh? Kama haya, eh? Haya, haya. Ona, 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 ona.
Baba Rose, mbona unafoka sana?
Baba pumbavu wewe. Angalia ududu anaofanya huyu mtoto wako. Angalia.
Subiri kwanza.
Shika, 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 angalia. Angalia ududu anaofanya. Mbona unafoka sana wewe mjinga nini? Shika, angalia.
Kwani ni nini?
Angalia daftari hilo bwana. Wewe uling'ang'ania aende kwenye tuition ya Ngombongo bwana. Sasa angalia Ngombongo anachokifanya hapo. Angalia Ngombongo anachokifanya.
Sasa Baba Rose, yaani ndo unafoka. Kwani kafanyaje mwanangu?
Angalia makosa yote haya, angalia kote kuanzia huku ni makosa matupu. Huku, huku, kote makosa matupu, kote makosa matupu. Nenda kaangalia wanaosomea pale New Hope wewe. New Hope Education wanajua kufundisha.
Wewe muone.
Nilimpeleka Gobogo we.
Sasa mimi nilikukatalia, sitaki kupeleke kule. Sasa angalia ududu wa namna hii. Wewe, mimi natoka hapa nenda kule. Toka nenda. Toka nenda huko.
Wewe nenda kapike mwanangu tule.
Toka nenda huko, nenda huko, nenda huko.
Kenda uteke mugabo kaya kalibwa kasore kasore.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ego.
Mimi kwa hili tutagombana. Tulikaa wote pamoja tukajadiliana kwamba tumpeleke karibuni.
Karibuni.
Baba fulani. Karibuni. Kwa kweli.
Asante sana bwana. Ndiyo mheshimiwa, samani lakini tumewakuta kidogo mna mazungumzo hapa.
Hapana, bila samahani mjumbe.
Ndiyo.
Ndio.
Sisi bwana, habari ya saizi kwanza nilikuwa nimesahau.
I say salama lakini si salama sana.
Kivipi tena?
Ni salama lakini si salama sana. Unajua wewe siwezi nikakuficha wala wewe siwezi nikakuficha.
Ndio.
Sawa? Sisi tuna mtoto wetu sasa hivi. Inatakiwa aende akaanze pre-form 1, si ndio? Sasa tulimpeleka tuition. Tuition yenyewe tuliompeleka ilikuwa ni tuition ya Ngombongo. Angalia na wewe shika.
Ai ai ai.
Tuition ya Ngombongo. Wakati huo nilikuwa nimemwambia inatakiwa tumpeleke New Hope Education pale kwa Mr. Morris ili aende akapate elimu pale.
Ona.
Unajua ile ni elimu ya matumaini, lazima ufaulu. Sasa angalia Ngombongo alichokifanya hapo.
Kwa sababu hapa ninachokiona hapa kuna hii tarehe ngapi sijui mwezi wa ngapi hapa.
Angalia mwenyewe. Angalia tu.
Naona walimwekea masikio.
Angalia,
Umeona wakachora na mtu wa masikio kabisa hapa.
Ndio.
Yaani daftari limejaa makosa
Matupu.
kosa matupu.
Umeona eh?
Kwa yani shemeji ndo alikushauri mpeleke kwenye nani tuition ya Ngombo.
Wakati huo tumekaa naye ndani kabisa tunajadiliana tumpeleke New Hope Education pale kwa Mr. Morris au tumpeleke kwa Ngombongo. Mwanangu, tumpeleke kwa Ngombongo. Ngombongo anajua kufundisha. Sasa angalia masikio haya.
Sasa mheshimiwa, unajua hiki kitu kimeshatokea, sawa?
Ndio. Ndio.
Sio kulaumiana, ni swala tu la kulisevu.
Nisaidie
Okay.
Sawa, au si ndio hivyo sawa?
shemeji
Ndio.
Yaani ni hivi, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mtoto alikuwa anatoka hapa Sofia, anaenda kule Ngombongo, tena kwa Ngombo.
Ndio. Kwa Ngombo, Ngombongo.
Yaani anaenda Ngombongo kusoma tena kwa Ngombo.
Kwa Ngombo, yeah.
Kwa baba yake ni hatari kabisa.
Ni hatari sana ise.
Niwe lazi kwa kweli. Sasa shemeji,
Abe.
labda tu nikwambie kitu kimoja, sawa?
Nakusikiliza shemeji.
Yaani majirani zangu wote, ndugu zangu wote, wanachokifanya wao ni moja kwa moja wanapeleka mtoto pale New Hope pale kwa Bwana Morris mwenyewe.
Kwa yule kijana yule mrefu mrefu yule.
Achana tu na mrefu, yaani ni watu wengi kwa sababu pale ile tuition ina sifa nyingi.
Alafu nasikia anafundisha vizuri.
Afu hata fimbo hachapi sana kivile, ila mtoto anaelewa tu mwenyewe.
Wacha we.
Mimi ndo nakwambia, lakini Ngombongo mtoto anatoka nyumbani kwa Ngombo na anaenda kusomea tuition ya Ngombongo. Utamuua mtoto, ndala zitamuishia na haelewi chochote. Angalia sasa makosa yote haya.
Maskini mtoto wangu.
Bwana mheshimiwa, Mimi nafikiri hili swala ni la kuliseti tu na mambo yatakuwa mazuri.
Mimi kwa hili nilikuwa nahitaji nimpe talaka.
Eh?
Ndicho tulichokubaliana, nimpe talaka.
Morris kwa sababu pumzi anayo na Mungu ameendelea kumuweka, watoto watakuwa vizuri mheshimiwa.
Tegera se. Umpeleze taraka kisau mwana kufe.
Shemeji sasa usipaniki, sawa? Usipaniki, haya mambo tu ni ya kumaliza.
Heye hene na jindanka.
Haya mambo ni ya kumaliza.
Makosa ni ya mtoto. Niambiwe mimi nipewe taraka. Iweje?
Sasa wewe mwenyewe si ndio uling'ang'ania shemeji, nakufokea kama vile ni mke wangu. Wewe mwenyewe si ndio uling'ang'ania mpeleke kwenye tuition ya ngombongo.
Henyewe bado nakupenda, usiniache.
Mheshimiwa, mimi tufanye yamekwisha.
Ya maisha bwana.
Hilo swala lenu mtakuja tuzungumzie siku nyingine.
Kwa sababu hii situation ninayoiona hii
Ili nitabaki na lisovu, niachie.
situation sio nzuri kiukweli. Kwa ndio hivyo. Kwa sasa Sala, sijui unazungumza kitu gani sasa? Kwa sababu alikuwa na hamu kweli kweli ya kuzungumza na wewe, umeona? Sasa naona ndio hivyo tena. Usije njiani ukaanza kunisumbua mheshimiwa huyo hapa.
Kweli mheshimiwa, mimi sina cha kuongea kwa sababu tumekuta vurugu kwa sasa. Acha tu tuende, tutakuja siku nyingine.
Ila natumaini tu unasikia mheshimiwa? Mwakani
Ndio. Ndio.
mkimbize pale New Hope kwa Bwana Morris. Chini ya shayo tu ukiulizia kwa Bwana Morris.
Sio mwakani, yani sasa hivi tu kwa Ngombongo haendi tena, ni kwa Morris. Basi, New Hope.
Sasa shemeji, nisaidie, huyu ni mabange. Nisaidie usiniache. Ohoho.
Yani swala ni hivi, uking'ang'ania kwa ngombongo lazima akuteme.
Hamuna, nitamleta kwa Morris.
Umeona? Lazima akuache. Ila ukipeleka kwa Morris pale New Hope ndio kila kitu.
Nitamleta kesho tu.
Vilikuwepo vimazuzu wengi vimeelewa.
Sawa, nimekuelewa.
Mazuzu wengi wameelewa kwa Morris.
Twende nikutoe tu mheshimiwa kidogo. Twende tumtoe kwanza huko mheshimiwa.
Ina tatizo ndugu yangu.
Sasa baba nani? Ila tusiachane.
Asiwezi kukuacha.
Ina
Asante.
kwa kweli bwana.
Haina shida.
Oh bwana, swala la ngombongo huko sio pazuri kabisa.
Okay.
Hebu jaribu kumgeukia jirani yako usoni. Ukiona amenuna, ana ya kwake huyo.